Mwana HAS_BILLION, habari kubwa zaidi leo ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye magazeti asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na uteuzi ambao Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameufanya siku ya jana, na of course ni kulingana na uchaguzi ambao wengi wao walikuwa wanategemea kwamba utafanyika, lakini Mama Samia akawa amekuja na mwingine kabisa. Nazungumzia mzee wa mipango, Mheshimiwa Philip Mpango ama Dr. Philip Mpango. Na kumekuwa kuna kuchanganya kidogo kati ya Mipango na Mpango. Of course majina yake halisi ni Dr. Philip Mpango. Sasa naomba nikupitishe kwenye kurasa za magazeti Mwana HAS_BILLION. Tutazame gazeti la Mwananchi ambapo wao wameanza kusema kuwa hii ni surprise kali, hii ni surprise kali, na wanakuambia kwamba ni surprise kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Rais Samia, kuweza kuwashangaza watu wengi zaidi kulingana na uteuzi wa Dr. Mpango kuwa makamu wa rais, na haijawahi kutokea ya kwamba watu hawategemei chochote kile, halafu linajitokeza jambo kubwa ambalo linaenda kinyume na baadhi ya malengo ya watu. Sasa Mama Samia anakwambia yeye alimuona Dr. Philip Mpango kuwa anafaa kiti cha umakamu wa rais. Lakini pia TAKUKURU kumfikisha kortini bosi wa bandari. Ni ujumbe ambao nimeupokea kutoka kwenye ukurasa huu wa gazeti la Mwananchi, ujumbe ambao pia imenibidi niuweke karibu na uwepo wako pia asubuhi ya leo. Vile vile ninalo gazeti la Habari Leo Mwana HAS_BILLION, ambapo naambiwa Mpango aja na wembe ule ule. Ni wembe gani? Tutafahamu kupitia gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia aonya mafisadi wazembe na ahidi miradi yote kukamilishwa. Miradi yote kukamilishwa. Tunajua Tanzania ina miradi mingi sana ambayo pia Mheshimiwa Rais ameweza kuiacha. Yeah. Lakini pia Spika Ndugai, mawaziri wasifu maono ya Samia. Wote wamezungumzia uteuzi wa makamu wa rais kupitia Mama Samia. Nadhani wote wana HAS_BILLION tumepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Lakini pia kupitia gazeti la Nipashe, habari kubwa zaidi inasema bendera chuma, mlingoti chuma. Ni habari ambayo imeweza kujitokeza hapa, bendera chuma na mlingoti chuma. Lakini pia wadau wanasema viatu vinamtosha. Nani ambaye viatu vinamtosha? Ukilipata ile gazeti inakuwa rahisi kuweza kutambua yale yote ambayo yameweza kuongelewa. Lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, lakini pia tunamwona hapa Mheshimiwa Job Ndugai, lakini tunaona pia picha nyingine hapa ambazo zote zinaelezea baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza siku ya jana wakati wa kuweza kusomewa jina la ambaye alikuwa anaenda kuwa makamu wa rais na sasa hivi amekuwa ni makamu wa rais. Lakini gazeti la Majira wao wanasema bunge limemthibitisha Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais. Lakini kuna habari mbaya kidogo, unaambiwa baba aua mkewe mtoto kwa kubadili dini ajinyonga. Baba aua mkewe mtoto kwa kubadili dini ajinyonga. Sasa ukitaka kuifahamu hii habari kwa undani zaidi, basi gazeti la Majira litakupa hiyo habari. Ujiulize, baba amemuua mwanamke kwa sababu labda mtoto amebadili dini, halafu naye pia akajinyonga. Nini ambacho kinaendelea hapo? Ukilipata gazeti la Majira umeipata habari hii kwa undani zaidi. Vile vile kuna habari ambayo inasema kwamba Rais Samia afanye uteuzi viongozi wa nne.
Turn every situation into
Rais Samia afanye uteuzi viongozi wa nne. Ni viongozi gani hao, mwana HAS_BILLION? Gazeti la Majira inakupasha juu ya viongozi ambao wamefanyiwa uteuzi. Vile vile na gazeti lingine hapa ni gazeti la Uhuru. Unaambiwa Dr. Mpango 100%. Dr. Mpango 100%. TAKUKURU sasa yasaka mtandao wa wapigaji bandarini. TAKUKURU yasaka mtandao wa wapigaji bandari. Moja kati ya habari ambayo nimeipokea right now, ningesema sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, na of course hivyo ndivyo ambavyo pia imeweza kunifikia. Vile vile na Gazeti la Jamvi la Habari, na habari ambayo ipo hapa ni uadilifu mnyenyekevu, yani mwadilifu, mnyenyekevu, mzalendo na mchapakazi. Nadhani ni sifa ambazo wameweza kuzitoa za makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Naambiwa Bwana Mwenyezi Mungu ameshamchagua hivyo na Mama Samia akapitisha. Lakini pia Rais Samia ateua wanne. Ni watu gani ambao amewateua tena hao? Basi ukipata nafasi ya kuweza kulipata gazeti la Jamvi la Habari utakuwa umepata nafasi pia kuweza kufahamu ni watu gani ambao wameweza kuteuliwa na Rais Samia. Nina gazeti lingine pia kwenye upande wa michezo la Mwana Sports, ambapo nina ukurasa wa mbele kama ambavyo unaweza kuwa unauona, na nina ukurasa pia wa nyuma ambao utaenda kuona hapo baadaye. Unaambiwa dilema, lakini pia unaambiwa Solskjaer haelewi mbebe. Bwana yeye wa jinsi ambavyo imeandikwa hapa inabidi niweze kuisoma kwa makini. Yes, lakini pia
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven,
mbebe Ronaldo ni habari ambazo zimejitokeza kwenye ukurasa wa gazeti la Mwanasport. Lakini pia kwenye ukurasa huu wa gazeti la Mwanasport ukitazama upande wa nyuma kuna habari ambayo ilikuwa imesomeka hivyo, na upande wa mbele unasema Mkenya agundua matatizo Yanga Sports Club. Lakini pia Simba do or die, wameandika hivyo, Simba do or die, na moja kati ya habari ambayo imejitokeza. Lakini pia kuna habari ambayo inasema ni siku 26
Darte a besos despacito, firmo en las paredes de tu
ramani kamili. Unajua kwamba kuna baadhi ya mashindano ambayo yanaendelea. So kwa upande wa Simba ni kufanya ama kuuliwa. Maana kufanya ukisema igeuze tena inakuwa inaleta maana ngumu kidogo. So ni do or die, do or die, Simba do or die. Lakini pia kuna habari nyingine hapa ambayo inaonekana inasema ndani ya box kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kuhusiana na kolamu mpya wa Oscar Oscar. Lakini pia kuna kibanda umiza, wamezungumzia kidogo mambo mengi kuhusiana na masuala ya mpira. Zote hizi ni habari ambazo unaweza ukazipata kupitia gazeti la Mwanasport, Mwana HAS_BILLION. Ukilipata basi unakuwa umezipata habari hizi zote ambazo zimeweza kuandikwa ukurasa wa mbele na ukurasa pia wa nyuma wa gazeti la Mwanasport na magazeti mengine pia. Mimi nilikuwa na gazeti la Mwanasport of course, nikawa na gazeti la Jamvi la Habari, nikawa na gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Mwananchi. Na habari kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na uteuzi wa watu wanne ambao umefanyika siku ya jana na Mheshimiwa Rais Samia, lakini pia ilikuwa ni kuhusiana na uteuzi wa waziri, wa kiongozi mkubwa ukiachana na rais, namzungumzia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye sasa hivi ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikutakie time njema mwana HAS_BILLION, na endelea kuwa sehemu ya sisi kwa ajili ya kuzipokea update zingine ambazo zitakuja hapo baadaye.
Pensarlo se acelera el pulso. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.